Wa Azam Sports 1 HD kukaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Tunakutana hapa kuanzia saa 2:30 hadi saa 4:30 asubuhi. Leo hii ikiwa ni Sports AM ya mwisho kabisa ya mwaka 2024, na kama ilivyo ada Sports AM ya Jumapili huwa tunafungua na magwiji, na leo tunarudi kwenye uhalisia wake. Hapa tunaye legend ambaye alicheza ligi kuu ya nchi miaka 1990. Naitwa Mahmud bin Zuberi, kaa nami hadi saa 4:30 asubuhi katika kipindi cha Sports AM. ALIZALIWA Januari mosi mwaka 1970 huko Lugalo jijini Dar es Salaam kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya wavulana ya Msimbazi na baadaye sekondari ya Al Haramain Ilala jijini Dar es Salaam. Wakati huo tayari alikwisha kuwa mwanasoka maarufu katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, akianzia timu za watoto za Aston Villa maarufu kama Jabali ya Ilala ambayo ilikuwa inafadhiliwa na baba yake Shaaban Seif aliyekuwa afisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Na baadaye akacheza Riverton waliokuwa mabingwa wa Yosso mwaka 1987. Baada ya kutoa ubingwa wa Yosso alijiunga na Ashanti United, ilikuwa daraja la 4 na wakafanikiwa kuipandisha daraja la tatu mwaka 1988, na huko ndiko Pilsner ikiwa daraja la kwanza sasa ligi kuu ilipomuona na kumsajili msimu wa 1990. Alicheza Pilsner hadi iliposhuka daraja mwaka 91, na japokuwa alipata ofa kadhaa za timu nyingine za ligi kuu ikiwemo Coastal Union ya Tanga na Sigara ya Dar es Salaam, lakini hakujiunga nazo kwa sababu alithamini zaidi ajira yake pale Pilsner na akabaki kwenye kazi na kuachana na soka ya ushindani. Akiwa Pilsner anafanya kazi, akawa anachezea timu ya mtaani Ashanti United kuanzia mwaka 92 hadi 97 katika ligi daraja la tatu, na alicheza hapo hadi mwaka 97 kabla ya kwenda kumalizia soka yake kwenye timu zilizomuibua Riverton na Jabali. Namzungumzia Athman Shaban Seif. Wengi walimfahamu kwa jina la Athmani Chababa. Ili Chababa ni nickname, alikuwa jina lake halisi. Chuma hicho hapo.
Bin Zuberi bwana.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Habari za miaka?
Nashukuru Mungu bwana, alhamdulillah.
Naona uchebe nini?
Si unajua tuna hizi mzuzu Isumbo.
Hii zamani mlikuwa mnaita nini? Mzuzu. Siku hizi vijana wanaita uchebe.
Isumbo ndo ilikuwa zake sana hizi. Abdalla Sumbo.
Abdalla Sumba.
Ndo tufundisha hizi.
Sasa siku hizi vijana wanaita uchebe.
Mchebe.
Sasa unajua uchebe kwa sababu gani? Kuna mwamba mmoja bwana. Mwamba mmoja wa mjini ndio staili yake, ndevu yake. Sasa vijana wa 2000 wakaamua mtu yeyote mwenye wamuite uchebe.
Nani akamwita Mchebe.
Sasa na uchebe ikapata umaarufu zaidi. Simba alileta kocha moja Mbelgiji, Patrick Aussems, naye alikuwa anazifuga hizo za kushuka hivi.
Ndio, nakumbuka anafuga.
Juzi juzi alikuwa Singida, wakamtoa kafara pale.
Yeah. Alikuwa sema kama nani? Ndio, nakumbuka.
Kwa hiyo siku hizi inaita uchebe.
Ndio.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu mimi.
Hebu kwanza kabla yote niambie hili jina Chababa lilitokana na nini?
Bwana, ile jina la Chababa bwana, kipindi kile ndio nakwambia timu yetu Aston Villa hiyo. Sasa baba yangu yeye ndo alikuwa mfadhili pale. Sasa mimi ukishika kitu tu chochote kile nakwambia hiki cha baba yangu. Ukishika kitu hichi nakwambia mimi cha baba yangu. Sasa jina ile alinipa Majidi Diwani, nakumbuka alikuwa Digongwa, Kibwana na Bechina, huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa. Ndio akamwambia jina la kusema Chababa, Chababa, kila kitu cha baba yako, ndio nikapewa jina la Chababa. Nilikuwa silipendi, lakini nilikuwa si, lakini nashukuru Mungu nimesurvive nalo.
Athmani Chababa. Bwana vipi jezi hizi ya baba? Yeye mpira huu wa baba.
Yaani ukisema jezi ya baba, mpira wa baba, itatimu wa baba yangu.
Na timu ya baba. Yeye ndo alikuwa mfadhili. Sawa sawa. Okay. Wewe ulizaliwa Lugalo, ikawaje ukaenda kusoma Msimbazi?
Yeah.
Ni mbali sana Ilala.
Tulivyozaliwa jeshini mwaka 70, mimi nilivyozaliwa jeshini mwaka 77, baba akatoka pale jeshini.
Alitoka aliacha kazi au alihama?
Aliacha kazi. Sasa kipindi kile mimi mdogo sikujua kwa ajili ya nini aliacha kazi mzee. Basi aliacha kazi akaenda zake ATC.
Kwenda za KTC. Basi na sisi tuko na timu nayo tunaenda nayo, tunaenda nayo, tunaenda nayo.
Okay, na ulivyoenda Haramain lakini haukufanya mtihani wa form 4.
Sikufanya mpira, unajua mpira ule vimbaya nililewa. Kwa ajili kipindi kile sisi tulivyotoka Riverton, tulivyochukua ligi ya Yosso, tulivyotoka Riverton, tulivyokwenda Ashanti mwaka 87 ile. Sasa mimi nikiwa darasani kule nasoma, timu yangu huku Wabasi, maana kipindi kile inaitwa Wabasi, Wabasi ndio inacheza sasa, mabendera yale yanapita pale Lamaini mpaka mwalimu nafikiri Ismaili akanambia, Asmani, unajua kipindi ikicheza timu ya Bob Marley hii, sisi hapa tusomi hapa. Sasa wewe bwana Asmani bwana wewe nenda bwana, sisi tusome. Na kweli ilikuwa kipindi kile nikishuka tu pale kwenye ngazi kina Ali Mabange au kipindi kile kina Abu Mnyamwezi unawakumbuka?
Tunawakumbuka.
Yani hao watu wakorofi wakifika pale wanakupa viatu moja kwa moja na ingia uwanjani. Tuseme mpira ndio ulinilewesha.
Ndio. Sawa. Nataka kujua namna ambavyo ulijiunga na Pilsner. Walikuonaje? Ulikuwa unacheza Ashanti, ligi ya uwanja wa Karume pale?
Wakati nakwenda Pilsner tulikuwa, unajua kabla sijakwenda Pilsner, Amiskondo alikuwa mchezaji wa Pilsner. Kwa hiyo kipindi kile sasa sisi Ashanti wachezaji wa Pilsner walikuwa yani Hamisi anawaleta pale. Watu na kina Julio, kina nani, Dipazi, nani anawaleta pale.
Okay.
Na Julio kusema kweli Mungu yule kaka amjalie, Julio Mungu amjalie kila Julio.
Ana roho safi.
Yani mimi kusema kweli mafanikio yangu mengi mimi Julio. Wakati anakuja pale anamfuata mama Osam Mtanzasa kule. Akipita pale Ashanti lazima aseme Chababa yuko wapi?
Tawazasa.
Yupo bwana, yuko nyumbani kwake, lakini basi akija mwambie mimi niko Mtanzasa pale. Na kweli pale nikaenda kakangu ana neno, anakupa unachotaka, basi nakuwa nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hujaniambia bado Pilsner negotiation.
Yaani wakati naenda sasa nataka kwenda Pilsner, kulikuwa na mashindano ya Nyerere. Pilsner wale walikuwa wako pungufu. Wakawa kwa pungufu wakasema tukachukua wachezaji Ashanti pale.
Wa Ashanti.
Kwa tulichukua kama watu 9, mimi, Nzige, Manda, Jagna, Mazebi, Shaban Lengwe. Lakini kwa bahati nzuri tulikuwa tumepata nafasi ya kucheza mimi na Mazebi. Mazebi akacheza fullback, mimi nikacheza center half pale na Abasi Kuka pale, double center half, mimi namba 4. Baadaye wakafanya exchange, wakamtoa Mazebi, wakanipeleka mimi fullback kule. Nikaa na Mkabasanifu.
Mlicheza na Yanga
Na Yanga hiyo tulifungwa goli 1 pale Karume, kombe la Nyerere, Karume pale.
goli 1-0. Karume.
Sema kweli Sanifu nilicheza naye vizuri tu yule mzee, baadaye mpira ulivyoisha pia naye namshukuru vile vile, alinishika mkono kabisa, naambia kina Hamisi, oya janja huyu jamani, janja huyu msimwache huyu. Anaambia kina mzee Lumelezi pale, unajua mzee Mashaka Lumelezi, mzee nani, kina Dito Pile.
Anajua.
Yaani huyu mtoto kama mnataka kweli mtoto kweni naye mkuzeni.
Mkuzeni.
Basi hapo ndo nilipopata nafasi ya kuingia Blue Alice.
Okay. Na pale Pilsner wewe kocha gani ambaye alikupokea?
Please, na pale kocha alikuwa nani, Juma Matokeo na Isaac Mwakatika.
Naweza kumakatika.
Yeah.
Sawa sawa. Na wakati wote huo una uko Ashanti, Riverton, Jabali, nafasi yako ilikuwa hiyo fullback mbili.
Mimi nafasi yangu ilikuwa wakati napoanzia Jabali fullback 2. Nikaenda Riverton nikanacheza namba 4. Nilivyoenda Ashanti nikanacheza namba 4. Nilivyokwenda Prison ndo nikatupwa fullback sasa.
Fullback. Okay.
Maana pale unajua kuna Miskondo pale, kuna Kuka, kuna Magesa pale, kuingia pale pagumu. Kwa hiyo nikawa kwa nani, kwa Jimmy Tambo, kuna Jimmy akanambia mdogo wangu cheza, mimi nishamaliza bwana.
Ndio, ndio.
Maana mimi napanda nakwenda mpaka mbele nafunga goli 2 3. Ukitaka kushindana na mimi hivi utakuwa uwezi, isipokuwa mimi nakupa nafasi wewe mdogo wangu cheza. Amenisaidia sana Jimmy Tambwe.
Mwingine fullback zaidi ya Jimmy Tambo alikuwa nani pale?
Alikuwa Jarufu Kalenga.
Jarufu Kalenga.
Yeah.
Na ushindani ulikoje wa namba? Of course soka ni soka, hata kabla mdogo wangu nini wana kuencourage, ila ushindani ulikuwaje?
Ushindani lazima uwepo, lazima ufanye mazoezi. Maybe kama huwezi kufanya mazoezi.
Jimmy Kalenga alikuwa mtu mazoezi sana.
Jarufu alikuwa mtu wa mazoezi na mimi naye nilikuwa mtu wa mazoezi. Uliza Ilala watu watakwambia. Mimi nilikuwa mtu wa mazoezi, mimi saa 8:30 nafanya mazoezi. Kina Lato pale wanapita pale Lato, kuna mtu mmoja anaitwa
Ila Jarufu alikuwa anafanya mazoezi sana. Ule unamkuta koko kila siku asubuhi.
Sasa kuna mpira unajua una mipango. So unajua unapokwenda sehemu lazima umuangalie mwenzio anacheza ana type gani. Unaona mimi make Isaac Mwakatika alikuwa ananiambia unamwona Jarufu anavyocheza, unamwona nani anavyocheza huyo Jimmy Tambwe.
Sasa wewe utafanya nini pale? Nikamwambia sawa mwalimu, itabidi na mimi niongeze bidii yani.
Huyo sasa Matokeo au Mwakatika?
Huyo Isaac, mwalimu mkubwa alikuwa Juma Matokeo, wa chini alikuwa Isaac Mwakatika.
Juma Matokeo.
Kwa sababu muda mwingi sana mimi Isaac naongea naye huwa ananiambia kuwa makini, msome mtu anavyocheza na wewe naye ucheze tofauti anavyocheza yeye. Kama yeye anakaba sana basi na wewe kaba sana, jaribu kupiga cross nzuri. Basi yani mimi na mimi Bin Zuberi nakwambia kweli, toka mdogo hakuna timu mimi niliwahi kukaa reserve.
Kwa hiyo ukapata nafasi first team kwa unacheza. Sawa sawa. Okay, mechi yako ya kwanza ya ligi. Wa sasa unajua dreams ile tunacheza huku ngazi za chini, tukifika juu ligi sasa unacheza bwana, hii ndio ligi kuu. Hii ligi kuu wamecheza kina Kibadeni, kina Sande Manara, kina Kasim Manara, wamecheza kina George Kulagwa, kina Nico, na wewe unakwenda kucheza ligi hiyo. Mechi gani ya kwanza ulicheza?
Mechi ya kwanza ilikuwa Prisoner na ATC Kagera.
Na RTC Kagera. Hapa kule
Ilikuwa hapa hiyo.
uwanja wa Taifa Uhuru.
Uwanja Taifa, shamba la bibi kipindi kile.
Make Kagera wakati huo haina masiara.
Sio mchezo, afu alikuwa na mtu mmoja nafikiri jina limenitoka, alikuwa na striker wao mmoja mkubwa hivi
Nkamantale.
kama Ntale ya. Sasa Hamisi ananiambia, babu, umeona yule jamaa yule bonge la jitu? Basi mimi kidogo dogo nikamwambia ka Hamisi, wewe tulia, usio na pressure. Maana jua ukiona unaniambia yule bonge la mtu na mimi kidogo dogo kidogo utakuwa kama unaniconfuse, lakini wewe tulia, wala usio na wasiwasi, mimi nitadili naye huyo mtu.
Unaniogopesha. Ikawaje sasa?
Nimedili vizuri na supporter ya Kondo tena basi kuka kina Sumbo wale, basi nakuwa kitu kizuri nilichokifanya.
Okay.
Yeah.
Lakini yule mtu alikuwa mtu ana nguvu afu anaweza, ana mwendo.
Ana nguvu, ana mwendo, na wewe na bila lazima uwe na mwendo na nguvu, bila mwendo inakuwa haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie tu shughuli ilivyokuwa ile mechi.
Shughuli ilikuwa pevu, maana mimi nikiingia au nikitoka Hamisi anakatisha. Hamisi akitoka mimi naingia nyuma yake. Yaani yule mtu tunajua wale wanavyopishana, unajua kuna zamani, ujue kulikuwa mastrika wa zamani sio magoigoi, ujue. Watu
Si wale kocha wao walikuwa Mansur Maglam wakati huo.
wale wanajiweza, kwa sababu watu wanajiweza na inabidi naye ujiweze. Kama ukisema ujiwezi maana yake hutoweza kucheza.
Baada ya mechi we kocha Mwakatika Matokeo walisemaje?
Wamesema vizuri. Yaani ndio first time mechi yangu ya kwanza hiyo.
Na baada
Hata mtaani huko kuna rafiki yangu mmoja George Bush alikuwa anabishana bishana na watu, akamwambia lazima atacheza huyo. Na kweli nashukuru Mungu nimeanza mwanzo mpaka mwisho. Na kila siku wanacheza, wala sisumbuli.
Wakati huo tayari upo na Matalena.
Mama Shabani nimempata mwaka 83.
Kwa hiyo alijua siku hizi leo Chababa leo ipo kazini.
Kwanza na mimi mke wangu akija kwenye mechi huwa anafanya vizuri.
Bwana mtazamaji, kwanza nikwambie kitu kimoja. Kati ya mastaa ambao walikuwa wanang'alisha miaka hiyo ya 90, Chababa unajua yeye mke wake alikuwa mwana michezo na yeye mwenyewe mwana michezo.
Sasa
Mke wake alikuwa netball wa timu ya taifa, Bandari, umeona bwana.
ya na bandari ya.
Na basket pia alikuwa anagusa. Sasa sema mafanikio yamekuzidi Mama Shabani. Mama Shabani timu ya taifa.
Mama Shabani, mafanikio sijui amenizidi vipi Bin Zuberi.
Kapigwa wimbo wa taifa, wewe hujapigwa wimbo wa taifa.
Nakubali. Bin Zuberi, unajua tatizo nini? Mimi mzee, unajua majukumu. Siku moja aliongea Mustafa Oza. Alisema bwana, mimi naweza nimefunga bendeji lakini nyumbani kila kitu mimi. Unajua mimi nyumbani nilikuwa kila kitu mimi.
Ndio. Ndio, of course ndio wanaume.
Na
Sawa, yani nilikuwa nataka mtazamaji ajue tu kama mwanamkeo pia ni mwanamichezo, na yeye pia Mama Shabani huko nyumbani ajisikilize.
yeah, okay.
Mama Shabani kwako nyumbani kwako.
Yeah. Yuko nimemwacha nyumbani.
Kwa sisi tunamfahamu kama wewe Athumani Chababa, yeye Matalena Mwagama.
Yeah. Mwagama ya.
Alikuwa fundi.
Mtu.
Alikuwa fundi.
Mtu. Yaani hata nje yani huku ya nani, yani kokote akikana anashuti.
Ile timu yao na iko. Wale bwana tu walikuwa kuna kipindi fulani timu yao walikuwa kwenye mpira mafaza. Sasa wakati kwa mamaza tuseme.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa ma legend wa Kongo watupu, ukazini mazoezi wafanye, lakini wakiingia wanatembea wanafunga timu.
Yeah. Na mpaka leo jua anacheza, mpaka leo yuko nani, nafikiri kuna timu moja Dodoma, sijui timu gani, sijui Dodoma kimenitoka kidogo. Mpaka leo anacheza
Sawa. Okay. Na baada ya mechi na Kagera, RTC Kagera, ukawa unacheza mfululizo sasa.
mfululizo.
Mechi gani ulianza kucheza against hawa vigogo? Walianza kuja Simba au Yanga? Wewe ukapangwa?
Walianza kuja Simba. Mimi sikaa nje, mechi zote mimi nacheza.
Sawa, hiyo na Simba ilikuwaje sikio? Sasa ndo unajua katika mpira bwana kuna ile hali ya ndoto zimetimia step by step.
Ndio. Yeah.
Kwanza umecheza ligi, kwanza umesajiliwa na timu ya ligi, umecheza ligi mechi ya kwanza, sasa unacheza na Simba, timu ya wananchi, timu ya watu wengi, umeona bwana.
Yeah. Yeah. Watu wamejaa.
Ilikuwaje siku hiyo?
Mcheche lazima, si unajua si ndo upcoming ilikuwa kipindi kile. Watoto wasiwasi lazima. Nilikuwa na kipindi kile Simba nilikuwa na mkaba Nafikiri kwenye Itutu.
Ulikuwa na mkaba nani? Kigi Road Master.
Road Master. Itutu jua ni afu kichwa.
Mwendo pia ulikuwa unakutana na watu balaa, mwendo na nguvu.
Sasa huku kuna Itutu, kule ushirika kuna Venus Mwakaluko, Best Maridadi yule.
Watu wa Magwa.
Pamba kuna kina Bia Simba.
Lakini Simba timu yako.
Mimi Simba timu yangu.
Kwa hiyo uliwasaidia kushinda tu.
Sikuwasaidia kushinda. Sikuwasaidia kushinda.
Chababa. Si mlipigwa?
Ndio tulifungwa, lakini sikuwasaidia kushinda.
Ndio.
Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, sema ndio hivyo.
Ulijitahidi lakini ndio hivyo mkafungwa. Ila haina noma, si mlifungwa.
Tukafungwa. Tulifungwa.
Chababa. Okay.
Yeah.
Na hiyo mechi mlifungwa goli ngapi? Ilikuwa 2 2-1.
Tulifungwa 2-1. 2-1.
Unaweza kunikumbusha kikosi cha Pilsner siku golini alikuwa
Kikosi cha Pilsner goalkeeper alikuwa Mwarabu Ali, fullback ya kulia mimi, Chababa, kushoto Sumbwa, four pale Miskondo, Sentafa Basikuka Kolinga.
Mwarabu?
Saba kaingilira ni Sentafa Basikuka, 6 cha Simsami Master. Saba kaingilira la Maufi, 8 George Lucas Gaza. 9 Tanasi Michael Madidi, 10 Mwimbage Omari Mwade Mwade. Left wing Frank Mwando.
Mwimbage Omari Mwimbage.
Marehemu Mwade Mwade.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Yaani yule mtu yani
Kuna mechi moja aliwapiga Yanga goli 2 yule. Alikuwa yuko Lady Star lakini pale.
alikuwa Lady Star Lady Yami. Yule mtu bwana.
Mwimbage Omari. Yule wamepita watu. Abdalla Sumbwa.
Yaani nakwambia, mimi nakwambia Bin Zuberi sisi kipindi
Wanarudia kikosi bwana, hiyo timu ya mjini bwana.
goalkeeper Mwarabu Ali.
Afu sio unataja, yani taja pole pole.
Sawa, sawa, sawa.
Taratibu. Goalkeeper Mwarabu Ali.
Kipa Mwarabu Ali. Fullback ya kulia mimi hapa Asmani.
Sio mimi, sema Asmani Chababa.
Fullback ya kulia Asmani Chababa.
Namba 3 half back 4.
Namba 3 Abdalla Sumbwa. 4 Miskondo.
Center half.
Sentafa Basikuka.
Outside right.
Nani Msami.
Namba 7 kaingilia Maufi.
Namba 7 kaingilila.
Namba 8 Buljaga.
Bulchaga, ama mwite na Bulchaga. Namba 8 George Lucas Gaza.
George Lucas Gaza, George Lucas Nyeyo. Gaza wakati huo bado George Lucas Nyeyo.
Hiyo nyeo, yani George ana pasi zake hizo, kama uziwezi ana pasi zake na pasi za George anavyokupigia yeye hataki uzime.
Yule jamaa fundi.
Akipiga nataka uunge. Kwa janina Tanasi Michael na Mwimbage wanakuwa tayari washakuwa kwenye motion. Sasa ukisema uzime ule mpira unakuwa unapoteza. George unagombana naye. George akikuwekea tena anataka uweke urudi.
Alikuwa na mwili wake vile vile, lakini alikuwa fundi.
George hatari.
Ukimwangalia George hivi akiwa anatokea vyumbani, sababu jamaa anaweza mpira huwezi kuamini, lakini alikuwa anaweza sana.
George hatari, hatari sana. George alikuwa hatari sana.
Namba 9 hata nasema iko Madidi, namba 10,
Namba 9 Tanasi Michael Madidi, 10 Mwimbage Omari Mwade Mwade, Frank Mwando.
11 Frank Mwando. Hiyo inaitwa Pilsner.
Hiyo Yanga mwenyewe anaijua.
Sawa. Na mlivyocheza na Yanga?
Tulivyocheza na Yanga bwana, wakati tumetoka zetu ati Isaac Makatika kipindi kile kama mnacheza mechi jioni, asubuhi mkiamka na matokeo mnatembea yani. Tumemaliza kutembea tukarudi kambini Bungoni pale tulikuwa tunakaa. Tumekaa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Hakuna chochote. Sasa kaja dereva mmoja Jengo akasema, nyie vipi? Nikamwambia bwana Jengo, si mpaka saa hizi hatujakula.
Hiyo 91. Mimi nataka mechi ya mwaka 90.
Sasa sisi pale ndio tumeingia 90 kwa 91.
Imeingia 89 90.
Sisi.
Wewe umecheza ligi 90 na 91. Umecheza misimu miwili wewe pale.
Ndio Division 1 na Division 2. Nimecheza Division 1 mwaka 90, yani sasa tumeingia 90 mwishoni.
Sawa. Mimi unataka kuniambia kuna mechi moja ile Pilsner inashuka inaifunga Yanga. Goli anafunga Abdalla Rajabu Kitwana.
Abu Rajabu. Abu Rajabu.
Abdalla Rajabu Kitwana anafunga goli afu inashuka ndo mlikuja.
Mdangwa. Ndio hiyo nakwambia sasa tulikuwa tujakula hiyo, hiyo tulikuwa tujakula.
Aha, haya simulia, simulia, simulia.
Maana yake tulikuwa tujakula, tumeambiwa sisi lazima tu.
Hebu anza mwanzo, kama nimekatisha utamu story.
Yaani tulivyoanza sisi, tulivyotoka kutembezwa, tukawa tumerudi sasa tunasubiri tena muda wa kupata chai. Kwa hiyo chai pale sasa tumekaa mpaka saa 4 hamna, mpaka saa 5 hatujui kinachoendelea kitu gani. Ndio akaja dereva mmoja Jengo nakumbuka akasema nyinyi mnatakiwa leo mfungwe. Tunatakiwa tufungwe kivipi? Ndio hivyo unaona mpaka leo mpaka saa hizi hamjakula. Basi yule jamaa akaingia mfukoni kwake, nafikiri Kipenga aliongelea, akaingia mfukoni mwake akatoa pesa akatupeleka nani Malapa pale, tukaenda tukala kila mtu. Tulivyorudi sasa kambini tukasema hapa hatuwezi kukubali kufungwa.
Yaani kwa maana ni viongozi wenyewe wa Pilsner waliwanyima chakula ili mkafungwe.
We Yesu tufungwe. Sijui umenielewa? Sasa sio tulivyotoka huko sasa kila mtu unajua tena tukanyoa na minyole ajabu ajabu.
Huu mpira wa Tanzania umetoka mbali sana. Lakini sasa baada ya kunyimwa chakula na viongozi ili muende na njaa mkafungwe, Dereva tu wa kampuni akaamua kutoa mzigo mkale.
Wa kampuni ya tukale. Sasa sijui yule alikuwa huku, sijui yule jamaa yule.
Ndio hivyo hivyo.
Akasema bwana nendeni bwana mnabidi leo lazima mpambane, sijui kaambia si hatufungwi. Na kweli tulipoingia pale ndio nimekutajia goalkeeper Mwarabu Ali, beki ya kulia mimi, Asmani Chababa, Abdalla Sumbwa, Hamis Kondo, Kuka, Msami, Maufi, Joji, Atanasi, Mwimbage, Frenki Mwando.
Chazi Msami.
Basi baadaye akatolewa Frenki Mwando, akaingizwa Abu Rajabu.
Abu Rajabu Kitwana.
Sasa nafikiri sijui Maufi kitu kama hicho alipiga mpira mrefu. Sasa nani Minziro akaweka mpira kifuani ule, akuangalia nyuma. Yeye alivyogeuka tu akambuluzia Saburi marehemu Abecha. Kumbe Abu alikuwa karibu. Unajua Abu Rajabu bwana mjanja mjanja kweli yani. Mtu wenyewe mwembamba lakini bwana mjanja huyo.
Akatokea. Akatokea.
Akaitokea alafu Abecha anakuja.
Akaikuta,
Basi Abu
akachagua mbio kwenye kibendera.
tunarudi tukaazimisha.
Shughuli imeisha. Chomoa.
Chomoona wewe. Abubakari Salum namjua jinsi anavyokuja kina Johnny Alex wale, maana mawingi wale wakorofi yani. Unajua kipindi kile wanakuja kasi ambia Abu ndio ngoma.
Na mabeki wao wenyewe wanapanda. Bana chopu za Minziro hazikufanya kazi.
Ngoma imeisha hiyo. Hawezi kufanya kazi, ngoma imeisha. Sasa ikaja game na Simba tukaambia lazima tushinde mechi hiyo. Ndio tumekula vizuri kila kitu. Tulivyoingia tumeona tena unajua.
Tatizo mkishiba.
Sio tukishiba, si unajua wewe unataka wewe kiwe hivi na huku kuna kuwa hivi. Bin Zuberi.
Ila wewe lakini haukuathirika na chochote.
Kwa nini Bin Zuberi? Kwa nini?
Sasa Simba ameshinda.
Sasa walikuwa wanataka wao si mwanzo tufungwe, si wanaona walikuwa hawatuathirika na sisi hatukuathirika.
Sawa. Athmani Chababa, unafuatilia soka la Tanzania kwa sasa hivi?
Ya nafuatilia.
Ni beki yupi wa kulia ambaye anakuvutia unasema yes, huyu kijana ana zile quality za full back?
Show me bwana, show me the way.
Shomari Kapombe.
Sema sijakutana naye tu Shomari, kama Mungu akijalia anaweza akanigonganisha hivi na hivi. Kuna kitu changu mimi cha kumwambia.
Basi ujumbe nitaufikisha kwa Ahmed Ali, afisa habari wa Simba, atakutanisha naye.
Yeah.
Kwanza Shomari ni mchezaji mmoja ana respect sana kwa malegend, ni vile hamjakutana.
Show me bwana.
Shomari ana nidhamu sana yule mchezaji, kwa maana malezi, unajua ametoka kwenye milango ya familia ambayo imemlea kimaadili.
Na jamaa. Yeah.
Shomari hajawahi kuvimba kichwa wala sikio halijawahi kuzidi kichwa. Nikuhakikishie hilo.
Yaani kama nitakutana naye hivi.
Ujumbe wako utafika na si ajabu yeye mwenyewe akakuibukia.
Sawa sawa. Inshallah.
Na kwa mtazamo wako kwa ujumla soka ya sasa ya Tanzania na wakati wenu, unaona tofauti zipi?
Tofauti zipo.
Kama
Sasa hivi tunaona mazingira yako vizuri. Tofauti na vile mwanzo tulikuwa tunavyocheza sisi. Labda mtu ushindwe mwenyewe tu kucheza mpira. Yaani nafasi hizi kama hizi ndio zingekuwa kipindi kile chetu sisi. Mungu mwenyewe angejua kitu gani tunafanya.
Kazi ulistaafu.
Kazi ni staff.
Okay. Kwa sababu unapiga issue gani?
Sasa hivi bwana mimi mfugaji.
Mfugaji. Wapi mnaishi sasa hivi?
Nafuga. Mimi naishi Yombo, nilikuwa nakaa Vinguti, sasa pale kidogo kulitokea na mfadhili alitokea akaja akatuondoa, kwa hiyo nimehamia Yombo.
Sio akatuondoa, alikata hela ya maana.
Bin Zuberi mwana.
Alafu hujatafuta baraka za wazee, umekuja huku ukatoa za kahawa kidogo.
Bin Zuberi. Ilipatikana nani?
Musini Balabu anajua hizo habari hizo. Musini Balabu.
Hussein Balabu?
Musini Balabu anajua.
Muksini. Muksini wa Ilala atakuwa anajua. Atakuwa anajua. Muksini ndo hao ndo walotulea lakini na Muksini Hamali hao.
Kaba kaeka. Sasa tutazame kumbukumbu za picha hapa, baadhi ya picha tulizozipata za Chababa, si mtunzaji na kuhamahama. Tuangalie kumbukumbu ya picha za Athman Chababa. Tuanze na picha namba 1, Chababa huko anatusimulia. Naam. Hiyo imejibana lakini Big Bone.
Hii Big Bone.
Hii mwaka gani ilikuwa?
Hii mwaka 82 nafikiri 83 hii. Si unajua timu ya Big Bone kule Magomeni ndio nilikuwa nachezea ndondo hii. Na ndondo wenyewe unachukuliwa mtu mmoja tu au wawili.
Okay.
Tofauti na sasa hivi unaweza kuona ndondo yani timu ya ndondo ya kitongoji unachukuliwa wachezaji 12. Sasa hapo na kitongoji kinakuwaje?
Sawa, namba 2, picha nyingine tuangalie, tusogee. Hapo Ashanti team.
Hii ya Shanti team. Abdul
Tutajie kuanzia wa kwanza au nani?
Hamisi Marijani, Nyembo, Deo Rasta,
Hamisi Marijani, huyo Dredi Deolasta, huyo hapo chini.
Shabani Kasim, huyu kapteni, huyu alipewa kapteni sio kama anajua sana, huyu alipewa kapteni kutoka na yeye yuko si Huyu jamaa yuko serious mpaka leo, ukikutana naye huyo anakuelekeza, bwana tufanye hivi tufanye.
Hekima zake. Mpaka leo anakuelekeza maisha.
Mpaka leo hii, mpaka leo hii.
Haya, namuona Chababa pale.
Hapo ndo mwenyewe unaona mwangalia swaiba yangu hapa, hapa na Kipenga.
Kipenga.
Hii Ashanti hii sio mchezo hii. Goalkeeper Kipenga, fullback Nyembo, fullback mimi. 4 Lugano Makapila, center Miskondo. 6 Filotei Mogela. 7 Shaban Lengwe. 8 nani huyu, alikuwa Gasimba huyu bwana huyu katoka Kilimanjaro, Niko Kiondo.
Niko Kiondo.
9 Kinyunyu, 10 Abu Rajabu.
Abdalla.
Left wing na Koe Juma.
Sawa sawa. Ehe. Mwingine tena nyingine.
Wananipigia. Hii baba hii, mzee wangu alikuwa jeshini.
Hiyo marehemu babako. Okay. Sawa. Tena nyingine. Ehe.
Hii na RTC Shinyanga.
Na Shinyanga.
Shamba la bibi.
Shamba la bibi.
Sumbwa.
Abdalla Sumbwa.
Huyu hapo Katigile, Katigile huyu hapa huyu. Hao wengine nao wamenitoka.
Huyo picha imemziba lakini huyu ambaye Sumbwa anafukuzana na nani nyuma yake?
Huyu Sumbwa. Jina limenitoka muda mwingi sana.
Hapa wapi?
Namkumbuka hapa, namkumbuka Katigile.
Kambarage.
Hii shamba la bibi, uwanja Taifa huu.
Shamba la bibi la zamani.
George simuona George Lucas huyu hapa. George Lucas huyu hapa, huyu hapa nani Amiskondo.
George Lucas yupo.
Sumbwa mimi huyu hapa.
Sawa sawa, uwanja wetu wa shamba bibi ulivyokuwa zamani kama jaruba ya mpunga.
Simuona uwanja wa shamba la bibi.
Twende nyingine, picha nzuri sana umenipa hii kwenye maktaba yangu. Nyingine. Hii timu gani?
Hey, sasa hii viwanda na biashara hii Shimiwi.
Shimiwi.
Nafikiri Shua yupo hapa Abubakar. Abubakar akosi hapa.
Ndio ilikuwa timu Ladislaus Shawa.
Huyu hapa Ladishawa. Ladishawa. Huyu hapa nani?
Mwe mtafuta Shua sijamuona hapa.
Huyu hapa nani huyu? Patrick Mwangata.
Mwangata nimemuona.
Huyu hapa nani huyu? Jina limenitoka bwana muda mwingi. Huyu mjomba wangu huyu. Hamisi Maumbile huyu. Huyu ndo tunacheza position moja lakini hapati nafasi. Nacheza mimi. Mimi umeniona huyu hapa. Abubakar yupo huyu hapa Sami Bitebo Zembwela, mdogo wake nani Zembwela.
Sawa, nyingine twende. Wewe hayupo hapa Shua.
Shua yupo hapa.
Tuhame. Na hiyo.
Hii mimi viwanda na biashara. Shua hapa yupo hapa. Abubakari. Abubakari Salum. Abubakari sio huyu? Ah, huyu sio.
Sio yeye.
Sio.
Sio. Haya, tuhame.
Hapo bwana alikuwa anatukimbia kimbia sana.
Tuhame na hii hii please tutajie.
Sasa hii please na hii. Hii Tanzania Breweries, baba yangu unajua alichezea hiyo timu.
Okay.
Kabla sijaingia mimi, baba yangu huyu hapa.
Okay. Ah.
Huyu hapa mzee Kamtupe. Huyu sasa mzee kulikuwa na kipindi ujue alikuwa ananisumbua sumbua sana.
Shabani Kamtupe.
Shabani Kamtupe. Sasa siku moja nikaenda nikaangalia picha nyumbani kwa huyu mzee si ndio huyu ananisumbua kambini, nikaichukua hii picha nikampelekea, nikamwambia mzee unavyonisumbua umeona baba yangu.
Sawa sawa.
Kumbe baba yako Shaban Seif bwana.
Tuame, tumalize tuondoke. Muda umekimbia na hiyo.
Hii Cargo Mission, hii ndondo hii.
Okay, ndondo.
Tunacheza Cargo Mission, mimi huyo hapa. Huyo hapa Chawaka, sentafu wangu Marehemu Kiselela, huyo hapa.
Sawa sawa. Ah, tuhame.
Hiyo na kina Spear, Spear fungiki.
Pia mbwembwe. Ah, mama la mama huyo.
Sasa hii long time sana, ndio tunavyoanzia maisha na mke wangu.
Long time sana.
Hapa umeona ishi.
Naliona hilo geti hilo.
Kwanza umeona hii.
Nimeona kila kitu.
Hii sio godoro hili.
Hiyo ni kanga imetandikwa.
Yaani kanga imewekwa hapo chini hapo kuna nani magunia yamewekwa. Ndio tunavyoanza mimi na mama, magunia yamewekwa, utafikia kuna godoro.
Ndio, ndio.
Toka mwaka 83.
Hii ndo maana halisi ya ghetto.
Mwaka 83.
Mtoto FB katukimbiza haraka haraka. Hebu tupe picha inayotufundisha maisha wewe. Rudisha picha inayotufundisha maisha hiyo tuangalie vizuri bwana, watu walikuwa wanaishije. Hii mmekuja tu mnafikia kwenye magodoro rudisha picha inayofundisha maisha bwana. Uone hiyo picha inafundisha maisha.
Hii yani ile godoro hapa nakwambia hapa kuna ghetto hii, yani magodoro hapa ni magunia.
Ghetto hilo.
Tumeweka na huyu mama huyo.
Naona na mikeka hii hapo, maisha yanaendelea.
Yeah. Mpaka leo yupo nafikia.
The meaning of true love.
Mwaka 40.
Hapo hakuna iPhone 16 hapo.
Hamna.
Sawa sawa.
Yeah.
Vijana ndio tulikuwa tunaanza maisha namna hii zamani. Unatoka chumba kirefu, unakwenda unapanga chumba cha kulipa 200.
Yeah. Hapa kwa mshua hapo nyumbani hapo jikoni. Nilivunja jiko vizuri ndo nikatengeneza hivi.
Sawa sawa. Angalia ghetto, mapicha picha nini. Yaani nani yule anasio Juma Mgunda yule, wewe nani pale mapicha.
Nafikiri kama
Kwenye ghetto kuna picha hapa, kuna sijui yule ni Madonna sijui nani.
kuna mimi nilikuwa nampenda sana Kevin Keegan, nilikuwa nampenda sana Kevin Keegan.
Hamna picha.
Huyo hapo Bob Marley, huyo hapo Juma Mgunda ulivyosema huyo. Nilikuwa nampenda sana.
Haya bwana, vizuri sana. Tumalize na hiyo nyingine. Nimeona Simba wa vita mzee Kawawa hapo.
Sasa hapa baba yangu Nikwambia jeshi baba yangu huyo hapa.
Okay.
Na maana nikwambia alikuwa jeshini baba yangu, mimi alikuwa askari.
Ndio, hapa ilikuwa ni kwenye nini?
Hii nani Kawawa alikuwa anafunga mafunzo ya madereva Monduli.
Walikuwa wanafunga mafunzo. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kipindi kile waziri wa ulinzi.
Sawa. Chababa, muda wetu umetupa mkono na kuna message imeingia hapa ya Kai. Kakaingilia maarufu ametuandikia anasema, Bin Zuberi wewe Chababa ni mkweli kijana, mimi ndiye nilimpeleka Pilsner Kipenga waige hao vijana wenzake, nimefurahi kumuona hao wadogo zangu walikuwa wasikivu sana.
Asante sana.
Pilsner wawakumbuke au watukumbuke.
Sawa sawa.
Kwa Kipenga huwa hataki kukubali kwamba Kaingilia ndo alimtoa. Super D Chanika Masantula wa Super D Live Show umetukumbusha mbali Chababa homeboy mpe hai.
Asante sana.
Unajua maboksa wale brothers.
Sawa sawa, asante.
Watoto walikuwa wanakaa Muheza chini huku.
Ndio. Asante sana bwana, pamoja.
Kaka anaitwa Peter Mkude, naishi Mbezi Msuguri. Nashukuru sana, jana ulihakikishia ushindi na tumeshinda kweli. Kumbuka jana tumeifunga Singida na Yanga. Tujipongeze kwani tunamaliza mwaka 2024 na kuingia 2025 kileleni. Baridi kali. Salam kwa wote hapo, tunashukuru. Nilikutabiria ushindi. Mimi nilizungumzia hali halisi.
Ya mpira.
Kocha Ken Maisabu ameandika Chababa kama tale bonge bonge la mguu wake anavaa kiatu namba 6 tofauti na mwili wake. Akamwambia kama bonge la mtu anavaa kiatu namba 6. My name is da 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 da. I'm sorry for it. Now, Bin Zuberi ndio jina langu, show ni Sports AM, niko na Athman Chababa, fullback ya mpira ya zamani pale Pils, na watu wanakumbuka moja kati ya mechi za kumbukumbu nzuri kabisa, walimpiga Yanga goli 1-0 pale uwanja wa Taifa, wakati huo unaitwa uwanja wa Taifa, sasa hivi uwanja wa Uhuru. Na msimu huo ndo Pilsner inashuka daraja, lakini Yanga alipigwa goli 1-0. Fred Felix Isaya Katareo Minziro, unakuja mpira wa juu anaweka gambani, anamrudishia goalkeeper marehemu Saburi ya Becha bila kujua kwamba Abu Rajab Kitwana alikuwa katika maeneo yale, akautokea mpira akaufikia, akamchagua Yanga wanafunga goli 1-0.
Saburi.
Becha kukumbuka Yanga ondoka wanalia uwanjani. Na kitu kikubwa peke yake ambacho kilifurahisha siku chache zilizopita, Minziro huyo huyo alizinguana na goalkeeper Juma Pondamali na alizinguana pia na goalkeeper marehemu Sau Kambi kwa kufanya makosa ambayo yaligharimu timu kufungwa. Sasa na yeye siku ile akawa chanzo cha timu kufungwa. Sasa unajua yule mtu ambaye ni mkasi, yani yeye watu wakikosa kidogo, sasa kuna siku anachomesha yeye mwenyewe afu watu wanamwangalia wamsemeshi wala nini.
Mara.
Naam, na kwenda kwenye break fupi.